Mzuri, wanaangalia burudani. So mi burudani kama ya leo nikaona haina haja ya kuangalia kwenye TV na uwezo wa kwenda nikaja kuangalia burudani. Yeah.
Leo umeifuata burudani katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yeah,
Kesho timu yako wapo ardhini kule Misri, unawaonaje?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ule msiba tutajiuliza wenyewe tusafirishe ama tuzike. Unajua kwa hivi Al Ahly wale jamaa wametuzidi kila kitu hadi zambi. Ukisema swala la dua, wale dini imetoka kwao, maombi yako kwao. Ukija kwa thamani ya kikosi, kikosi chetu kinaingia mara 50 kwa ile timu. Ukija kuchukua kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wetu wanaingia mara 20 20 kwa wale watu. Niambie unaenda kupambana nao kwa kigezo gani? Simba kiukweli wameingizwa kwenye mtego na Kafu. Huu ni mtego kwa sababu kupangwa na Al Ahly ni kama Kafu alitaka tu wapenzi washiriki basi. Palikuwa kuna timu nyingi za kuipanga na Simba. Kafu kwa hapa Al Ahly ni kama wametaka tu Simba ionekane ameshiriki basi, walijua wanatoka mapema.
Tuje leo kwa mtani wako, unaona kabisa anakuja dhidi ya Azam. Mechi yao haijawahi kuwa rahisi. Unamwona wapi mtani wako katika mechi ya leo?
Quality ya Yanga na quality ya Azam ni mbingu na ardhi. Mimi nadhani mpira wa leo quality itaamua. Yanga na quality nzuri na wachezaji wenye viwango, wenye uwezo. Ukiangalia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja huwezi kufananisha na kiwango cha mchezaji mmoja mmoja wa Azam. Kiukweli mimi kula yangu leo nampa Yanga. Yanga namuona akishinda. Yaani ndani ya hii misimu hii mitatu mfululizo Azam amekuwa ni mteja kwa Yanga. Kwa hiyo nadhani hata leo Yanga ataendeleza ubabe wake aloanza nao toka mwanzoni na atamfunga dakika yoyote kwa sababu ana wachezaji wenye uwezo wa kufunga, wenye uwezo wa kuassist, yani wana wachezaji wenye quality nzuri. Kwa hiyo mimi nadhani leo Yanga atashinda mchezo wa leo bila kikwazo. Yeah.
Ukiwasikiliza mashabiki wa Azam FC hivi sasa wanatamba kwelikweli kuwepo kwa mchezaji Fei Toto, wanaamini siku hii ya leo wataenda kupeleka kilio kwa Young Africans. Wewe unaonaje?
Mimi katika maisha waga naamini kwamba huwezi kutishwa na kinyago ulichokichonga mwenyewe. Faisali ni mchezaji ambaye ametengenezwa na Yanga. Yanga wanamjua in and out. Nadhani hata Faisali anapokuwa uwanjani, yani sidhani atapambana kama anavyopambana na timu nyingine. Wale ni wazazi wake wamemlea. Kwa hiyo Yanga wanamjua Faisali yani kuliko Azam. Wanajua jinsi ya kumkaba, wanajua jinsi ya kucheza naye. Naamini leo Faisali tutamkataa. Miguu itakuwa kama imefungwa mawe. Wale ni mabosi wake. Kwa hiyo mimi katika mchezaji ambaye simuhofii Azam wa kwanza ni Fei Toto. Simuhofii kabisa kabisa kabisa. Yaani Faisali leo tutamkataa. Yeah.
Mchezaji gani anakupa hofu Azam? Prince Dube.
Labda Sidibe yule.
Ah, Sidibe.
Sidibe kidogo namuona ni mchezaji mzuri ambaye hana mahaba mahaba kidogo na vilabu vya Tanzania, anaweza akapata matokeo dakika yoyote na ana uwezo wa kulifanya hilo.
Ukiambiwa wewe ni shabiki wa Yanga ambaye unavaa jezi ya Simba utajibu nini?
Mimi unajua mimi katika maisha yangu huwaga naheshimu sana mawazo ya mtu. Mimi nadhani ushabiki uko ndani ya moyo wa mtu. Kuna shabiki anza katembea amevaa jezi ya Yanga, moyo wake unapenda Simba. Lakini mimi ni shabiki wa Simba ndani ya moyo hadi nje ya moyo.
Lakini mashabiki wengi wa Simba wenzako wanakuambia kwamba wewe sio shabiki wa Simba bali unajifanya umevaa jezi za Simba.
Na wenyewe wajifanya wavae jezi ya Yanga kama unaona ni rahisi kujifanya. Sikiza niwaambieni, kinacholeta tofauti ya mimi na hao wengine, unajua mpira wa Tanzania wametengeneza ile slogan kwamba klabu ikifanya kitu kibaya hupaswi kusema ukiwa ni mshabiki wa timu hiyo. Kama kuna mambo hayaendi sawa unapaswa uzingatie hivyo hivyo na usifie hata kama klabu inafanya vibaya. Lakini mimi kwangu ni tofauti. Mimi ni shabiki wa Simba na hawawezi kunipangia. Labda ili niliweke wazi. Mimi shabiki wa Simba na siwezi kupangiwa timu ya kushabikia wala nini. Kwa sababu hata wenyewe walikuwepo waliikuta na sisi tumeikuta. Kwa hiyo sisi ni mashabiki kama walivyo wao. Kila mmoja ana mawazo yake na mawazo yetu yaheshimiwe.
Kuna mtu anatembeaga na bakola kule Simba nakwambia kwamba zile bakola nizokuwapiga tu kama nyinyi midomo midomo.
Mimi yule mzee kiukweli mimi namuona ana stress. Mimi uwezo wa kunipiga hana kwanza. Ni mtoto shaka uwezo wa kunipiga hana. Kwa sababu kwanza ananipiga kwa kigezo gani?
Unaongelea vibaya Simba.
Yeye si mshabiki kama mimi. Yeye ni nani? Unajua iko hivi, so mimi siongelee vibaya Simba. Kwa mfano nikimsema labda mchezaji fulani kazingua, hakuna ushirikiano na Simba, yule ni mchezaji. Sisi tunatoa mawazo yetu, ni wenyewe wafanye kazi au wayaache. Wewe huwezi kutembea na fimbo tukute Mchome nimesimama unipige fimbo, unanianzaje? Au unataka unipe maisha? Nipige unipe maisha, hizi fursa. Kupigwa, wewe ukinipiga mimi umenipa maisha. Unanipigaje?
Mchome, akaunti yako ya Instagram umeiweka private, kwa nini?
Sasa unajua mimi account yangu haiko private. Account yangu walidukua ni katika upambanaji nikairudisha, nikaiweka sawa, ilikuwa private nishaifungua. Sasa hivi ruksa kila mmoja kunifollow on Instagram @MchomeMapovu, ruksa. Mimi sijaficha, siogopi. Tuko huru, hatuvunji sheria ya nchi, tunasema ukweli. Nyie ni watu wa burudani.
Nadhani kinachoendelea nyenyewe mnakiona. Sawa. Tumecheza na Al Ahly hapa. Kila mmoja ametoka na shabiki wa Simba anajifonya fonya. Unajua mimi niliwaambia hii klabu inaruhusu magoli sana. Na ukipambana na mpinzani ambaye anajua kufunga atakuadhibu. Tumeruhusu magoli hadi mechi ya Dar City kwenye mazoezi tukafungwa. Nikamwambia unaona sasa kiko wapi? Leo hii tunafungwa goli, unamwangalia Chemaloni yuko mstari wa kati, unajiuliza ule ni kiungo au ni beki? Yaani wanacheza havieleweki eleweki, timu haina formula, wanarukaruka tu uwanjani. Alafu tu unaniambia unaenda kupambana na Al Ahly kwake, unamfunga kwa kigezo gani?
Mna kikosi bora.
Ukipata nafasi ya kukaa na viongozi wa Simba Sports Club utawashauri nini kwenye kuiendesha klabu ya Simba?
Wale ni wasomi, nadhani ninachokizungumza hata na wenyewe wanakiona, na nadhani tunachokifanya mashabiki sio kwamba ni cha uongo. Hata wenyewe wakikaa chini wanaona. Ukimwangalia kocha Robertinho hajui hata kupanga kikosi. Ushamuelewa? Ukimwangalia Robertinho anapanga kikosi unamwona kabisa mbona kama anabahatisha huyu. Yaani sio professional kocha. Kwa kama mimi nikipata nafasi nitawaambia cha kwanza huyu kocha kiwango chake ni kidogo kulinganisha na wachezaji. Kwa sababu huwezi kwenda kumchezesha nani John Bocco ukamweka benchi Moses Phiri.
Lakini mashabiki wengi wa Simba walimwagia maua yake Robertinho katika mchezo wa dhidi ya Al Ahly kwa kukosa mashabiki sana. Wewe kwa upande wako unaichukuliaje?
Mashabiki wako wangapi? Watatu.
Kwa watatu ni wengi.
Watatu bwana. Ni wengi watatu. Unajua sikiza kwambie. Nyie mngekuwa mna tabia kutembea mitaani mnafanyia interview mashabiki. Msikie wanaongea achana na hao chawa. Kuna shabiki wa mpira, alafu kuna chawa wa timu. Kuna chawa wa kiongozi fulani. Unajua wale mashabiki ambao unazungumzia wewe hadi kuongea wamefanana na msemaji. Unagundua hawa ni chawa. Iko hivi, Simba hatufanyi vizuri. Na sijui kocha anahitaji muda gani kujiweka sawa. Mara nyingi anasemaga nipewe muda, nipewe muda, lakini nadhani muda tuliompa umeisha.
Lakini Robertinho mechi zote alizocheza hakuna mechi aliyopoteza zaidi ya sare tatu.
Wewe unaona hiyo ni nzuri? Sare sare uje kwa hivi, sikiza. Sare sare hizo hizo tumeingia makundi nani makundi kwa sare. Tumekuja tumecheza club nani hapa Super League sare. Ina maana safu ya ushambuliaji ni butu. Safu ya ushambuliaji ya timu yetu ni butu na watu hawataki kusema ukweli. Timu haifungi, timu inaendaenda tu kwa bahati bahati.
Ligi kuu mpaka sasa Simba ndio yupo kileleni na hajapoteza mchezo yoyote. Young Africans Sports Club yuko nafasi ya tatu, amepoteza mchezo mmoja. Azam FC yuko nafasi ya pili, amesare mchezo mmoja. Huoni kama Simba ni bora kuliko vilabu vyote kwa matokeo haya ya mechi tano?
Mi nadhani kwa ushindi wa ndani wa NBC sio quality ya timu ndio inaamua. Kuna vitu vingi vinapelekea timu kushinda. Kuna mambo ya nje ya uwanja. Unajua mechi zinaanza kuchezwa nje ya uwanja zinakuja ndani ya uwanja. Mimi nadhani
Unataka kusema nini kwamba Simba nao mbingwa wa kucheza nje ya uwanja?
sijasema hivyo, nimesema ushindi wa ndani. Mimi nadhani kwamba kuna vitu ambavyo vinapelekea kwamba klabu ya Simba kupata matokeo, na kadri siku zitakavyozidi kwenda mafuta na maji yatajitenga. Ligi bado ni mbichi, ligi bado.